Na bila shaka mtazamaji, umesikia kwamba mazishi yapo tayari, Wakenya wajitokeze. Leo ilikuwa ni siku ya tatu na ya mwisho kwa Wakenya kuutazama mwili wa rais mstaafu ambaye ni hayati Mwai Kibaki katika majengo ya bunge. Foleni ndefu za wananchi kutoka matabaka mbalimbali, mtazamaji, zimeweza kushuhudiwa, huku baadhi ya Wakenya wakitumia wakati huu wa maombolezi ili pia kujinufaisha kibiashara. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alikuwa katika majengo ya bunge na hii hapa taarifa yake.
Ilikuwa ni siku yenye shughuli nyingi katika majengo ya bunge, huku Wakenya wakifika kwa wingi kumpa mkono wa buriani mwenda zake Rais mstaafu Mwai Kibaki kwenye safari yake ya mwisho duniani. Ikiwa mara ya mwisho kwa mwili wa Kibaki kulala katika majengo ya bunge kwa heshima, Wakenya walikuwa na mengi ya kusema kumhusu kiongozi huyo aliyefariki wiki iliyopita.
Amekuwa ni mzee wa nguvu sana, amekuwa ni rais ambaye hatutaipata, sioni kama tutaipata mtu kama huyo. Ameleta uchumi kwa hali ya usawa kabisa.
Kibaki alifanya kuweka msingi mzuri. Kwa hivyo tungeonelea ni vizuri hata wale wanakuja baadaye kama ni mapresident wafuate hiyo mwito na hiyo mwongozo wa Kibaki.
Waliofika mjini na mizigo kuutazama mwili wa mwenda zake walilazimika kuacha mikoba na aina nyingine ya mizigo ili kuingia katika majengo ya bunge, huku baadhi ya Wakenya wakitumia fursa hiyo kunogesha biashara ya kuweka mizigo kwa malipo ya shilingi 100, huku picha ya hayati Mwai Kibaki ikiuzwa kwa shilingi 50 pekee. Geoffrey Nyongesa, NTV.